Alhamdulillahi alladhi ja'ala nurahu yatala'la'u fil ardi wa fis samai. Wassalatu wassalam ala afdalil mursalina wal anbiya'i wa ala alihi wa sahbihi ma fazu 'inda alqitali yusammuna shuhada'i. Amma ba'd. Katika darasa iliyopita katika historia au kuelezea habari za Mtume sallallahu alayhi wasallam, tulieleza kuhusiana na suluhu ya Hudaibia, pahala ambapo Waislamu waliwekeana suluhu au makubaliano baina yao na Makuraishi, baada ya kuwa Makuraishi wametishwa au wameogopeshwa kwa kuona Waislamu wamekusanyika katika ule mti ambao ulikuwa unaitwa Shajaratur Ridwan, kwa sababu ya kukaa na kujidhatiti kwamba hawatokimbia katika eneo lile, watabaki kuendelea kuwa thabiti. Na kile kiapo walichokiweka dhidi yao na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, hakika wale ambao waliokuwa wanakula kiapo na wewe siku ile kwamba watabaki pale pale, hawatawakimbia Makuraishi japo hawana silaha, kwa hakika wamekula kiapo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkataba ule wameingia na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana wakapewa radhi na Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajarati, na hakika amewaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale waumini pale walipokula kiapo na wewe katika mti ule, mti ambao tulieleza ulikuja kukatwa katika ukhalifa Saidna Umar ibn al-Khattab kwa kuchelea kwamba watu wasije wakafikia hata kuuabudu, kwa sababu watu walikuwa wakitaka baraka katika mti ule kwa tukio kubwa hili lilotokea. Sasa katika ile suluhu ambayo tulizungumza wakati uliopita kwa uchache dhidi ya mambo manne, yani Makuraishi wameingia hofu kuona kwamba hawa watu hawana silaha lakini wamejidhatiti, wapo ngangari katika swala hili. Sasa tutake nao suluhu basi, ili wasije wakajipanga labda kwa kivita na namna kama hiyo. Kwa hiyo wakaja na mpango wa kuwekeana makubaliano, lakini masharti yote au maneno yote au mambo ambayo yanakubaliwa yalikuwa yanatokea katika upande wa Makuraishi. Katika yale mambo manne, jambo la kwanza kwamba wasipigane au waache vita kwa muda wa miaka 10. Na la pili, kila mmoja ampe amani mwenzie. Na pia wakakubaliana kwamba yeyote atakayekwenda Maka katika Uislamu asirudishwe Madina, na yeyote atakayetoka Maka kuelekea Madina katika Makuraish arudishwe katika mji wa Maka. Lakini la mwisho pia wakasema kwa mwaka ule wasifanye hija mpaka mwakani. Kwa makubaliano ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anayakubali, lakini maswahaba wakawa wanadhikika, hasa kule kuzuiwa kuingia katika mji wa Maka. Lakini kulikuwa kuna mafanikio ndani yake. Baada ya kukubaliana makubaliano yale, kwa kuwa hakuna vita na wamekubaliana kwamba kila mmoja ampe amani mwenzie, ikawa ndiyo fursa ya Waislamu sasa kutembea huku na kule bila wasiwasi wowote, wakiendelea kuleta da'wa katika makabila mbalimbali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ikafikia hatua akawaandikia barua wafalme waliokuwa katika nchi karibu za Uarabu, kama vile mfalme ambaye alikuwa ni mfalme wa Rum huyo au wa Roma ya sasa hivi, alikuwa akiitwa Kaisar. Akampelekea barua ya kumtaka aingie katika Uislamu na akarudisha majibu mazuri. Lakini vile vile kwa mfano kama vile mfalme wa Misri wakati ule ambaye alikuwa anaitwa Muqawqis, yeye akakubali vile vile yale maneno, hakujibu majibu mabaya, alijibu majibu mazuri. Na baadhi yao waliingia kabisa katika Uislamu, kama vile mfalme Najashi. Yeye alipopewa habari zile moja kwa moja yeye hakusubiri, akaingia katika Uislamu, na hata alipofariki akaja kuswaliwa swala ya jeneza na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, japo yuko mbali. Ndio asili ya swala ya jeneza kwa mtu aliyekuwa mbali. Ilianza kwa kuswaliwa huyu mfalme Najashi ambaye alikuwa Ethiopia, yani dola ya Uhabeshi wakati huo. Lakini wapo wengine ambao walipinga na kukebehi ile barua au maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam dhidi ya kumtaka au kuwataka waingie katika Uislamu, kama vile mfalme Kisra wa Fursi.
Yeye akakataa, akajibu majibu mabaya na akamkebehi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini baadaye ukaja ule ufalme wake wenyewe kuvunjwa vunjwa, wala haukudumu sana ufalme wake kwa sababu ya kumkebehi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukataa uongofu ambao ni kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo hiyo ndiyo suluhu ya Hudaibia ilivyopita na manufaa yake yalivyopatikana baadaye. Ikawa Waislamu waliingia katika Uislamu kwa kundi kubwa kabisa, na Waislamu walikuwa wakiweza kwenda mbali, sehemu mbalimbali kutembea kwa sababu kuna amani, hakukuwa na mapambano yoyote wala vita vyovyote kwa wakati huo. Insha Allah katika kipindi kijacho tutaelezea kwa mukhtasari baadhi ya mambo machache yaliyotokea katika mwaka wa 6 tangu Mtume kuhamia Madina, kisha tutafunga mwaka wa 6 na kuendelea kueleza mwaka wa 7 na matukio yake tangu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia katika mji wa Madina. Wafakana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.